Assalamu alaikum mtazamaji wa Khidma TV. Toka tulipoliona tangazo la kwanza kabisa kutoka kwa Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubair bin Ali ya kuwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021 kutakuwa kuna mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu kwa ngazi ya dunia nzima. Hatimaye yamesalia ama imebaki siku moja ama yamesalia masaa pekee kufika ile siku. Hapa ninapozungumza leo hii ni tarehe 31 na hivi sasa ni saa 12 jioni. Imebakia siku moja ama masaa kufika tarehe 31 ambapo ndo kutakuwa kuna siku ile ya tukio kubwa kabisa kesho Jumamosi ya tarehe 31 kutakuwa kuna tukio kubwa kabisa la mashindano ya Qur'ani tukufu kwa ngazi ya dunia nzima kwa upande wa wasichana. Nasisitiza kwa upande wa wasichana. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utatumika katika mashindano hayo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho tarehe 31 Jumamosi. Uwanja huu wa Benjamin Mkapa si mara ya kwanza kutumika katika mashindano ya Qur'ani tukufu. Mashindano mbalimbali ya Qur'ani tukufu na mengineyo huwa yanatumika pia uwanja huu, lakini ya safari hii ni ya kipekee. Upekee wake unakuja ni kutokana ya kwamba haya ni mashindano ambayo yanahusisha wasichana peke yake. Muda huu Khidma TV tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia maandalizi yakoje, kwani shughuli hii mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo maandalizi yake ni lazima yawe makubwa kweli kweli, kulingana na hadhi ya mashindano yenyewe ni ya kidunia. Hebu tuingie ndani, lakini kabla ya kuingia ndani, ukitizama kwa nje hapa, lango ni lile kule ambalo wageni mbalimbali wataingia, hususan wale ambao wanahusiana na shughuli hii ama wale ambao moja kwa moja wanatumia majukwaa ya VIP watatumia lango hili. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa una milango mingi sana, kwa hiyo ambayo utafika milango kama kawaida iko mingi na utaweza kuingia na kupata siti yako. Kumbuka, atakayewahi kufika kuna zawadi yake kuanzia gari na pikipiki 5 pamoja na bajaji 5. Nini? Kesho tarehe 31 Jumamosi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nje maandalizi yamekamilika. Mashallah, kama ambavyo unaona mtazamaji, pamepambwa barabara kabisa, pako tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni ambao watawasili kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyokujuza kwamba kilichotuleta hapa ni kuja kuangalia maandalizi yakoje. Hivi sasa naingia ndani ili twende ndani tukaone pakoje, kwa sababu lazima pabebe hadhi ya mashindano ya Qur'ani tukufu ya dunia. Twende ndani tukaangalie maandalizi yakoje mpaka hivi sasa. Kwa ambao watawasili kesho, maandalizi sehemu ya kuingilia yako tayari kabisa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa kila mtu unazingatiwa. Hivyo hebu tazama sehemu hii ambayo ni lango kubwa kabisa linalotumiwa na watu mbalimbali. Maandalizi yako tayari, lakini ukifika kuna mabango ambayo yanapendezesha sehemu hii. Hebu tazama hapa, tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu kwa wasichana Tanzania 2024 sawa na mwaka 1446. Hapa ni nje kabisa, na hivi sasa tuingie ndani tukaone maandalizi yakoje. Kwa hakika uwanja wa Benjamin Mkapa umependeza kweli kweli. Unabaki vipi nyumbani? Ni kesho tarehe 31, yakiwa yamesalia masaa machache kabisa shughuli hii kuweza kufanyika. Hebu twende ndani tukajionee namna maandalizi yalivyokamilika. Wow, mashallah. Hebu tazama mtazamaji ambaye unaniangalia hapo ulipo, Tazama jinsi sehemu hii bado mapambo yanaendelea, lakini kwa hatua ya awali ukifika hapa kesho utaweza kupashuhudia katika mandhari ya namna hii. Kwa hakika inaakisi ukubwa wa jambo hili. Kwa hakika yana hadhi ya kubeba mashindano ya kidunia kwa upande wa wasichana. Angalia picha kule, mambo yote kwa upande wa sehemu hii yako tayari kabisa. Na hivi sasa naingia uwanjani kabisa, sehemu ambayo ndio yatakuwa yanajiri mambo mbalimbali kesho, mambo ambayo yatabeba kila ambacho kinatukusanya kwa siku ya kesho, mashindano ya Qur'ani tukufu kwa wasichana ambayo yanabeba ngazi ya dunia nzima. Kesho dunia nzima itakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila nchi ambayo imepata uwakilishi itakuwa na mwakilishi wake. Hebu twende ndani tukaangalie ni kwa namna gani maandalizi yanafanyika na yanaendelea. Naam, tayari niko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kama ambavyo unaweza ukashuhudia tayari kwa upande wa lango kuu la kuingilia maandalizi yamekamilika. Mtazamaji, ukiangalia upande wangu ambao hivi sasa nauelekezea mkono, hebu angalia, sijajua hapa patatumika kwa ajili ya nini, lakini endapo tutapata mmoja katika wanakamati atatujuza hapa patatumika kwa ajili ya jambo gani. Lakini ukiangalia mandhari tayari na maandalizi yashakamilika kwa asilimia kubwa kabisa. Hii ni miongoni mwa sehemu ambazo kesho zitahusika kwa namna kubwa kabisa, na tunamwona mmoja katika wadau wakubwa kabisa wa mambo haya, pengine yeye atakuwa na jambo la kusema. Sheikh Rajab, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako? Alhamdulillah.
Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwema.
Alhamdulillah niko vizuri kabisa.
Bwana, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia maandalizi yanaendeleaje, na kwa sababu tumesalia na masaa sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa ni saa 12, jambo ni kesho tarehe 31.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaweza tukasema ni siku moja, lakini kiuhalisia yamebakia masaa pekee kufikia tarehe 31. Hebu tuambie katika shughuli hii na kuona hapa unahangaika kwenda huku na huku, unarudi unarudi unaenda. Hebu tuambie katika shughuli hii umeshika nafasi gani? Maana tumekuzoea katika mambo ya kheri mengi sana. Karibu.
Alhamdulillah, salatu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nipo hapa katika majukumu matatu au manne. Lakini jukumu la kwanza kabisa ambapo yanaandaliwa mashindano haya, mimi ni katibu wa kamati ya mialiko ambayo bosi wangu ni shekhe wa mkoa Sheikh Walidi. Umeona, mimi nilisimama kama katibu wake katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata taarifa kwa namna moja au nyingine ili aweze kuhudhuria kwenye tukio hili. Lakini hapa leo nipo kwanza kwenye nafasi yangu nikiwa katibu ili kuhakikisha kwamba wale watu ambao tumewaalika wanakaaje na nini kizingatiwe katika kukaa siku ya kesho.
Kwa sababu bila shaka mmealika watu tofauti tofauti,
Tumealika watu wa tofauti tofauti na jinsia tofauti tofauti.
na ukizingatia mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye tu uwepo wa yeye peke yake ni jambo kubwa kabisa, namba moja.
Kwa ya muungano mwenye nchi yake kubwa kabisa.
Lakini pia yeye hawezi kuwa peke yake, mawaziri, wabunge na nani watakuwepo hapo.
Sawa sawa, sawa sawa, watakuwepo. Kwa hiyo sasa kuhakikisha kwamba kila mtu tumemwalika, na katika kumwalika basi lazima tumwandalie sehemu ya kukaa. Na maona, na katika kukaa vile vile huduma gani ambazo atazipata akiwa katika ili eneo. Ndio ambao sasa hivi tunalifanya na tupo kwenye hatua za mwisho mwisho. Kama ukimuonesha mwangaliaji wetu hapo, sehemu hii ni viti ambavyo watakuwepo huku majaji, watakuwepo pamoja na washiriki. Umeona, na sehemu hii tunaujua uwanja huu ni maalum. Umeona, wasikilizaji wote watakao huko. Lakini vile vile mtu mwingine inawezekana kwamba yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwanza. Yupo nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Basi asiseme kwamba nitapataje taarifa, nitafaidika vipi, kwamba matangazo haya yatakuwa mubashara kwenye vyombo mbalimbali, sio vya Tanzania tu, duniani kote. Kwa vile mashindano haya tuna kama anavyojulikana mashindano ya dunia. Kwa hiyo kama ni mashindano ya dunia, kwa hiyo hata kuonekanwa yataonekanwa dunia mzima. Kwa hiyo ukiwa uwanjani wewe utakuwa umejumuika mubashara. Uko nje ya uwanja, uko nyumbani, una dharura 1 2 3, basi washa TV yoyote ile.
Basi moja kwa moja utayashuhudia matangazo haya mubashara kabisa.
Asante sana. Hebu unaweza ukatuibia siri. Tunaona majukwaa yako matatu hapa, pengine unaweza ukawa una siri ya kile ambacho kitakuwa kinafanyika kila jukwaa. Hili litatumika kwa ajili ya nini, na jukwaa hili la kati litatumika kwa ajili ya nini, na lile litatumika kwa ajili ya nini?
Siwezi kukuibia hiyo siri, naomba ili libaki kama lilivyo. Hebu mwangaliaji aangalie tu haya majukwaa, lakini nitamdokezea siri kwa mbali kwamba wahusika wakuu watakao kuwepo huku ni majaji pamoja na washiriki.
Sasa tuje katika upande wa maandalizi kwa hivi sasa na unavyoona na jinsi mlivyoratibu, upo kwenye kamati kama katibu wa mashindano haya, na mashallah taa zimewashwa hizo kuhakikisha maandalizi yanaendelea usiku na mchana. Mpaka hivi sasa yale ambayo yalikuwa yamepangwa yamefikia asilimia ngapi kwa yule ambaye anajiandaa kesho kuja uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba kibinadamu, kama binadamu tu kwa asilimia karibu 97. Tulizobakia ni asilimia kama 3 tu au 2. Umeona eh? Mengine tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unakuta tokea asubuhi tupo hapa, yani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kila sehemu ambayo ilitakiwa kifanyike 1 2 3 kinafanyika kile tulichokikusudia. Ndio sasa hivi, na ukiangalia asilimia kubwa leo unaposema kwamba anapoangalia mtu wetu, mwangaliaji wetu, kwamba ukimwambia angalia jukwaa, inamaanisha wewe unaliona lile jukwaa ili hapa. Inamaanisha kwamba sio ile jukwaa limekuja tu hivi, limetengenezwa. Ndio katika hayo maandalizi ambayo tunayoyazungumza. Na ukimpitisha sehemu mbalimbali, yule anayefuatilia matangazo haya ataona. Na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho mwisho. Nadhani watu wengi unaona hapa, vijana, watu wazima, ni kwamba kila mtu kuhakikisha katika ile kamati aliyopangiwa basi aijue mapema, yani aende kulala nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwamsha salama asubuhi ajue kabisa kwamba mimi nikiamka nikienda katika uwanja wa Benjamin Mkapa natakiwa nikae wapi. Kwa vile kesho sio sehemu ya kupangiana majukumu. Leo ndio siku ya kupangiana majukumu.
Shukran. Yametangazwa mengi kwa wale ambao watahudhuria, ikiwemo tulienda kwenye taarifa ambayo ilitolewa kwa wanahabari na Mheshimiwa Samaha Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir bin Ali akasema, na zikaonyeshwa gari, pikipiki 5 na bajaji 5 kwa wale ambao watawahi kufika, pamoja na simu karibia 20 pamoja na zawadi zingine za umra. Hizo ni kwa ajili ya wahudhuriaji. Unamwambia nini yule ambaye yuko nyumbani na anajiandaa kesho kuja kushuhudia mashindano ya kidunia kwa ngazi ya wanawake, na kadhalika yule ambaye alipuuzia kwa namna fulani, unamzindua vipi? Na unamwambia
Kwanza mimi namwambia labda nizungumze kidogo kwa vile wanaoangalia TV ni watu wa aina tofauti tofauti, na kuna lugha nyingine zikizungumzwa watu wote tunaelewa japokuwa ni lugha za mtaani. Yani nizungumze kidogo lugha ya mtaani ili watu wanielewe vizuri. Tunasema vijana wa mtaani wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Umeona eh? Kama mbuzi kafia kwa muuza supu, huyu muuza supu anahangaika vipi tena kutafuta supu ya kuuza wakati amefia pale pale nyumbani kwake au amekuja pale pale nyumbani kwake? Hii ni fursa kwa Watanzania, ni fursa kwa isitafsirike kwamba mtu yuko nyumbani akasema kwamba bwana hilo gari hilo washapangana, sijui hizo bajaji washapangana, sijui iko kitu hakuna. Hapa tunafanya vitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hapa mchawi ni wewe kuwahi. Wahi hapa. Umeona eh? Vitakapotangazwa vile vigezo na wewe uwepo katika vile vigezo, ushindwe kwa sababu nyingine, lakini utafsirike kwamba umewahi. Inawezekana wewe unayesema hivi huo ni mpango, sikazi wewe ndo gari yako hiyo. Allah kashaiandika.
Allah kashaiandika.
Umeona?
Hawezi jua.
Inawezekana ile umra ni yako wewe, Allah kashaiandika. Sasa ukikaa nyumbani, yani unaipoteza hii fursa yako. Sasa ili kupambana na hii fursa, hebu njoo. Njoo, hebu njoo. Ukishamaliza tu kuswali, njoo. Lakini vile vile hapa hapa uwanja wa Taifa kuna msikiti. Au sio bwana, unaweza kutoka kwako ukaja hapo ukaswali, ukimaliza kuswali, njoo. Hebu kwanza uondoe ule ukungu wa dhana kwamba wameshajipanga. Umeona eh? Alafu sasa ukishachukua, alafu sijui kama utasema tena kwamba watu wamejipanga. Wakati wewe je, utajiuliza mwenyewe ndani ya nafsi yako. Na hata siku nyingine ikitangazwa harakati za Kiislamu huwezi kusema tena kwamba watu wamejipanga, kwa vile wewe ukupangwa alafu umechukua.
Asante sana.
Asante sana.
Nikutakie maandalizi mema.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji ambaye unatufuatilia, huyo ni mmoja katika wanakamati za maandalizi ya mashindano haya ya Qur'ani tukufu kwa ngazi ya wasichana, ambapo hivi sasa tuko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kikubwa zaidi ambacho kinaendelea hapa ni maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kwa ajili ya tukio kubwa kabisa kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitazidi kukupitisha sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukuonyesha na kukujuza kila ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, maandalizi ya kesho tarehe 31 mashindano ya Qur'ani tukufu kwa upande wa wasichana dunia nzima.